Alright, wimbo wa kwake Diamond Platnumz unafahamika kama Komasava, yani Komasava, Komasava wazidi kufanya vizuri na sio hapa Afrika Mashariki tu na sio hapa Afrika tu bali kote ulimwengu. Sasa ngoja nikuletea habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa twenzetu. Msanii Diamond Platnumz na muziki wake azidi kutamba kote ulimwenguni. Wimbo wa kwake unaofahamika kama Komasava inaonekana kwamba ni wimbo ambao huenda namna unavyokwenda, huenda ni wimbo ambao utamfikisha sehemu ambazo hajafika ama sehemu utafanya asikike sehemu ambazo hajasikika. Diamond Platnumz ni msanii tokea Tanzania ambaye amekuwa akijikakamua sana, akijituma sana. Sasa kuna tu hii juma ama hile wiki wimbo wa kwake unaofahamika kama Komasava ulifanyiwa challenge na msanii mkubwa hapa duniani, msanii anayefahamika kama Chris Brown ambaye amefanya challenge ya wimbo huu hapo jana. Aha, baada tu ya kufanya challenge ilifanya Instagram ya Tanzania kuchafuka. Watanzania wote na hata mashabiki wa Diamond Platnumz kutoka hapa Afrika Mashariki walifurahi sana na kuongea na kuposti na kufanya challenge mno mno. Hapa Afrika ina maana kwamba hii tu wimbo wa Diamond kuendelea kufanyiwa challenge na wasanii wakubwa kubwa huenda ikaashiria kwamba hivi karibuni pia Afrika itakuwa ni bara ambalo linalojulikana ama linakuwa na soko sana ya uimbaji. Manake miaka nyuma kama miaka 2 nyuma kumekuwa na wasanii ambao kutoka hapa Afrika ambao wamefanya makuu. Kunaye Wizkid ambaye alifanya wimbo wa Essence ambao ulikuwa ni wimbo mkubwa sana, ambapo hata Kanye West mwenyewe alisema kwamba huu ni wimbo ulifaa kupata tuzo ya Grammy. Kunaye pia Burna Boy na wimbo wake wa Last Last ulikuwa ni wimbo mkubwa sana. Kuna Davido ambaye pia wimbo wake wa Unavailable ulikuwa ni wimbo mkubwa. Pia kunaye Tyla kutoka Afrika Mashariki ama ukipenda South Africa, wimbo wake wa Water ulikuwa ni wimbo mzuri na hata ukashinda Grammy. Sasa wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz huenda unaendelea vizuri ama huenda ukafikia kile kiwango, manake namna challenges zinavyoendelea kufanywa hivi inazidi kuacha wengi vinywa wazi, manake sio tu wa Kenya, wa Tanzania ama wale labda kutoka Afrika Mashariki, bali ni watu kutoka sehemu mbalimbali za hapa duniani wanafanya challenge wimbo huu na unazidi kusonga. Na ukumbuka tu ni wimbo tu ambao aliposti tu, alisha release audio tu, haja release bado video. Sasa wengi wanajiuliza akirelease video itakuwaje? Hasa wengi wa mashabiki wake wana tamaa ya kuona video ya wimbo huu. Ni mwisho wa taarifa hizi ama update hizi, lakini cha muhimu ni usiende mbali, manake tunazidi kurudi na habari zingine kemkem za sanaa, za siasa na zingine zozote, namna tu zinavyochipuka. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Jina langu ni Ken.